Masomo yako inakusaidia nini? Joho ametukanana hapa akaambia kwamba Joho ya kwamba ako na D. Alikubali ako na D. Huyu mtu ako na D, ameajiri watu Kenya mzima. Wale wako na A na C na B na kadhalika, wao ndio wameajiriwa na Joho. Ngapi?
Ameenda.
Hii ni kitu cha kwanza.
Wameenda kucollect pesa pale.
Unajua heshima, mimi heshima inunuliki.
Si utumwa.
Heshima ni mtu ambao yani ni njia mbili, ukiniheshimu nitakuheshimu. Lakini unatokana mwenye ambaye anaishi kwa nyumba ya 30,000, wewe unaishi kwa nyumba ya 1500.
Hata jana ameenda kuona president ya Jacaranda akiwa ameshiba. Jana amekuwa huko.
Ndugu yangu, lazima tukue na heshima. Klasi ya Gaucho na klasi ya watu wetu wanaishi kwa Soweto ya nyumba ya mabati huko chini, wachana na watu. Heshimuni Gaucho. Si mbaya mtu akilipa nyumba ya 1500, lakini usikuje kumtukana mwenzako na amekushinda mara 10. Mambo ya kura. Shosho yangu hajakanyaga hata nasari na anajua kupigia Raila Odinga kura. Mbona aendange kuweka maji ya Ruto nini? Take na mashimo.
Mashimo.
Unajua kuna siasa nyingine ya kumbafu na ujinga ya hali ya juu.
No kiritiba.
Na sisi wote ni vijana. Hiyo ni siasa yenye haijengi mahali popote. Hiyo ni siasa ya umaskini, siasa pembeni. Nataka kuwajibu ya kwamba Oparanya ni mkono gamu, hata walipa. The reality, wanatafuta influence kulipa, hawana pesa. ODM wenye share tunajua. Kama sio Joho ni Honorable Simba Arati.
Ama kama si huyo Babu Owino.
Full stop. Ndugu yangu, utaweka ngapi kwa meza? Hii ni kitu cha kwanza.
Arati hataki.
Utaweka ngapi kwa meza? Mimi kama mtu wa Simba Arati, ODM ukitaka kupanga ODM, waambie sasa uniletee goons na pesa. Utaondoa Oparanya mara milioni 1. Kama bado unaondoa tu Oparanya. Bado unaondoa tu Oparanya, lakini utaleta Joho na Simba Arati mara milioni 10. Wako na pesa na wako na goons. Na hizo ndio vitu inatakikana. So unataka kupeana party ati kwa sababu unataka kutukana. Mimi binafsi napenda Oparanya. Mwenye atapewa tiketi ama akuwe mwenye party ya ODM au kiongozi wa ODM, yule ambao mtu atapewa apewe. Lakini siwezi kuja ya kwamba natukana mwingine, sijui Joho ni Mwarabu. Sasa wamegundua Joho ni Mwarabu. Wakati wanakula mali ya Joho si Mwarabu. Lakini sasa wakati ambao Joho mwenyimwe pesa, sasa Joho ni Mwarabu. Ndugu zetu wa Kenya, Joho ni Mwarabu. Si yeye pia ni Msudan, si arudi Sudan kwao. Si wanataka kurudisha Joho wa nini?
Warabuni.
Arabuni. Wao pia wapange safari ya kurudi kwao mahali kuna vita huko Kongo, huko nini? Huko Sudan. Hapa Kenya sisi wote ni wasafiri. Kama Joho ni Mwarabu, wao pia warudi Sudan kwao. Original ya Jaluo ni Sudan.
Eh?
So mtu aje kutupinga hapa ya kama yeye ni Jaluo sasa anasema kwamba Joho ni Mwarabu. Kama ni Mwarabu, yeye pia arudi kwao Sudan mahali kuna vita, aende kujipanga kwao. Kenya kila mtu, kila kabila, kila jamii ako na uwezo ya kukaa katika ile nafasi anataka kukaa. Hizo ndio siasa tunataka. Wewe ni kijana uko na siasa ya ukabila, itakupeleka wapi? Ndugu zangu, Raila Odinga amekuwa kwa mchezo ya siasa karibu miaka 50 kama ako ndani ya siasa. Kwa nini wengine hawajajiuliza kwa nini huyu mzee hajaiteleza na kaishe kabisa? Ano binafsi na ano jinga ukabila. Wewe unasema kwamba wewe ni mfuasi wa Raila Odinga na uko na ukabila. Karibu kilo sijui kilo ngapi
20.
unabeba kilo kabila. Mandugu zangu, hii nataka niwaambie vijana wa Jaluo bila kuwaficha. Utakuwa kupiga ngoma kwa rali ya watu, lakini kitu mnataka mtazidi kufuata miaka 40 ijayo tena. Change mawazo, badilisha kufikiria kwako kama ni kijana. Kama huoni kijana mwenzako amekushinda, kubali amenishinda. Wewe ukinishinda nikubali baba umenishinda, lakini nakufanya bidii nikufikie mahali huko. Si nikuje ya kwamba oh, wewe kunishinda sijui ndio nimekushinda ama umenishinda na nimekushinda masomo, lakini unaweza kunilisa mara milioni 1. Masomo yako inakusaidia nini? Joho ametukanana hapa akaambia kwamba Joho ya kwamba ako na D. Alikubali ako na D. Huyu mtu ako na D, ameajiri watu Kenya mzima. Wale wako na A na C na B na kadhalika, wao ndio wameajiriwa na Joho. Kukosa mtu masomo kwake, hiyo sio inamaanisha kwamba sasa kuna pungufu ya mawazo. Naweza kosa kwenda shule lakini niko na pungufu.
Hiyo ndio pungufu yangu ya kukosa masomo. Lakini ya kikili ambayo nimezaliwa nayo naweza kuajiri watu wengi na hiyo ukosefu yangu kwenda shule. Wacha tuachie hao hizo matuzi zao. Nataka niongeleshe gavana wa Migori, Mheshimiwa Daktari Ochilo Ayacko.